Katibu Mkuu, Mheshimiwa IGP, makamanda wote na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi General Mabeo, niseme tu kwa dhati, mimi nafurahi sana kazi nzuri zinazofanywa na majeshi yetu, jeshi la polisi, jeshi la magereza, immigration, jeshi la wananchi, jeshi yote yanafanya kazi nzuri. Na kwa kutambua kwamba maelekezo ni kuhamia Dodoma, nimeshahamia Dodoma. Na mimi niliposema kwamba kabla ya mwaka 2020 sisi wote tutakuwa Dodoma, nilijua kwa sababu majengo haya yote katika najua, na hata sasa hivi bado yapo majengo mengine yako idle. Yako majengo yamejengwa yana gorofa, lakini unakuta floor karibu 4 hazina watu, nyingine hazina wapangaji. Yako majengo ukitembea tu unakuta yanakaa nusu, sehemu nyingine hawakai. Lakini watu hao hao ukiwaomba kwamba toa majengo yako hawawezi wakatoa. Sasa kwa sababu mimi ni amiri jeshi mkuu, mlinipa hayo madaraka kwa ajili ya kuongoza vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Hili kwa mfano jengo nimetoa maagizo jana usiku kwenye saa 7:30 saa 8 nilimpigia waziri wa maji akiwa Serengeti. Naye waziri yule mtu mwema sana, anatambua umuhimu wa jeshi la polisi. Anajua bila polisi hata maji huwezi ukayanywa, kwa sababu unaweza ukafaniziwa fujo kwenye maji wala usiyatoe kwenye vyanzo vyake. Kwa hiyo akasema, mheshimiwa, naruhusu hilo, toa kabisa, hamna tatizo. Kwa hiyo nikamwambia nitumie picha zake ili kusudi nisije nikatumiwa, anitumie yeye mwenyewe. Alinitumia kwenye simu yangu. Saa 11 nikaenda kuprinti. Basi nimekuja na picha hizo, nimeshatoa maamuzi. Kwa hiyo mtanisamehe kwenye hilo, lakini najua hili linajenga hadhi ya chombo kama polisi, na hasa kwa sababu mnateseka, mnafanya kazi kubwa kwa ajili ya usalama wa nchi hii. Ninachowaomba Wizara ya Maji, injinia, wale makandarasi waliokuwa wanaendelea kufanya ukarabati waendelee kufanya. Hela ile ni ya serikali, mlioingia mkataba, whether imelipwa na Wizara ya Maji, imelipwa na Wizara ya Ujenzi, imelipwa na polisi, imelipwa na jeshi, mimi hilo siangalii. Hiyo ni hela iliyopitishwa na bajeti na bunge. Kwa hiyo makandarasi ile sehemu waliokuwa wanaifanya waendelee kushughulika, na kwa sasa hivi washughulike mapema zaidi, kwa sababu wa kuwaweka rock up wako hapa hapa. Kwa hiyo na humu muje mtengeneze rock up nyingine humu, ili kusudi akifanya ovyo ovyo mnawekwa rock up, wanajifunza vizuri. Lakini nataka jengo limalizike kwenye sehemu, lakini wakati wanafanya ukarabati, mwanajeshi haogopi, polisi haogopi, ofisi zenu pia ziwe humu. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanafanya by section. Nimefurahi kwamba kuna vyumba 170 na kitu, si ndio? 157. Na hili jengo kwa macho yangu ninaliona ni kubwa sana, litawafaa. Lakini pia bado mnaweza kwa future development. Kwa hiyo jiji la Dodoma ni lazima lionekane na vyombo vyake vya uongozi navyo vifanane fanane hivi. Polisi, zimamoto, na wengine, ni haki yenu kukaa mjini. Sisi wengine sasa kule ndio tunatakiwa tukae pembeni pembeni kwa ajili ya kuulinda mji. Awi. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kupata jengo, mlitunze, mwanze kulitumia. Ninawapongeza sana, mnafanya kazi nzuri.
Lakini najua pia mnafanya kazi nzuri kwa sapoti ya vyombo vya ulinzi vingine. CDF yuko hapa, magereza wapo, TAKUKURU wapo, zimamoto wapo, immigration wapo na TC wapo, pamoja na wale wa kuzuia madawa ya kulevya. Endeleeni kushikamana hivyo. Napenda ufikishe shukrani zangu kwa maaskari wote wa polisi kwa kazi nzuri wanazofanya. Endeleeni kufanya kazi nzuri. Mara nyingi ninapomuona ndugu Sabas akiwa mahali ninajisikia raha, natamani siku moja na mimi ningekuwa kama yeye. Kwa hiyo endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu Watanzania wamechoka kuonewa. Watanzania hawataki mambo ya ovyo ovyo. Mnaondoka na gari mpaka lisindikizwe na polisi, wakati nchi ni yenu na tumepata uhuru tangu mwaka 61. Watanzania hawataki mtu analala anakaa na wasiwasi, ameenda kwenye mnada kuuza ng'ombe, anaogopa hata namna ya kusafirisha hela zake kuzipeleka benki. Watanzania wamechoka, hawataki kuona ameenda kuuza korosho zake usiku anafuatwa na mtu. Haya wa kuyazuia ni ninyi. Watanzania hawataki kuona mtu hata freedom yake ya kufanya chochote anazuiliwa. Simamieni hilo. Na nataka kuambia kwa jinsi mnavyoenda, Watanzania wana matumaini makubwa na jeshi la polisi. Katekelezeni hayo, kasimamieni hayo, msiwaonee watu. Nataka niwahakikishie, mimi serikali yangu ninayoiongoza pamoja na Watanzania wote wako upande wenu. Fanyeni kazi, chapeni kazi, na Mungu atakuwa upande wenu pia. Mungu awajalie sana, asanteni sana. Lakini mfikishe salamu kwa Wizara ya Maji na watu wa RUWASA kwa heshima kubwa walioionyesha na hasa ya kujali Utanzania. Naomba uzifikishe shukrani kwa Mheshimiwa Waziri Mbarawa kwa kuthamini majeshi yetu na kuthamini Utanzania, kwamba mali hizi zote ni za Watanzania, mtu yeyote anaweza akaitumia, na mimi nawapongeza sana. Haya, asante sana, Mungu awajalie. Waziri, asante sana. Haya, asante sana. Haya, contractor. Ni kampuni gani?
Nandwa Engineering.
Na Nandwa Engineering. Mtamaliza ukarabati lini? Mwezi wa pili. Lakini kwa nini evaluation iko juu sana? Sasa mimi niwaombe, ninyi ni makandarasi na ni wazalendo, mmenielewa? Na mnataka hii kazi muimalize. Hebu kaeni mkafanye evaluation kabisa ya zile gharama. Mimi najua yote ya hapa. Sasa sitaki kuyasema kwa watu. Umenielewa? Sitaki kuyasema kwa nani? Kwa watu. Pigeni hesabu yenu vizuri, ile exact amount ya fedha inayohitajika. Umenielewa? Alafu mimi nitafanya arrangement namna ya kulipa. Msifanye exaggeration. Hata kama palikuwepo na percentage fulani ya pesa fulani, ile ikate. Umenielewa? Muikate kabisa, wala msimwangalie sura. Ninyi mfanye exactly kinachotakiwa. Mmeshafanya kazi sasa hivi, mmelipwa bilioni 3, mmeshafikia 95%. That's very good. Umenielewa? By calculation unaweza ukajua tu. Unaweza ukajua BQ zimeongezwa wapi. Unaweza ukajua technique imefanyika wapi. Umenielewa? Mimi nimekaa kwenye construction industry zaidi ya miaka 17. Sasa niwaombe makandarasi, kampuni, kakaeni very openly, with a good spirit, with a good heart. Piga calculation vizuri. Nitamtuma waziri mwenyewe Mbarawa, alafu tukae meza moja, tupige calculation vizuri, alafu tuone exactly the amount ambayo mnatakiwa, na mimi nitatoa instruction itapewa. Lakini endeleeni kufanya kazi zenu, endeleeni kufanya kazi usiku na mchana. Hawa maaskari hawezi wakakaa wanasubiri, kwa sababu kazi mmeshaanza kuifanya ninyi, nataka muimalize mapema. Mmenielewa? Mmenielewa jamani? Wala don't worry with the payment. Lakini nataka mkapige calculation vizuri. Consultant nani?
Consultant
Yuko wapi hapa kwa sasa? Hayupo. Sasa kakaeni vizuri. Nafikiri mmenielewa. Payment is not an issue. Lakini tunataka payment ambayo inaendana na value for money. Kwa sababu huwezi kufanya ukarabati wa jengo hili kwa bilioni 11. Bilioni 11 mimi hili jengo ningejenga from the ground mpaka juu. Najua mmenielewa, sitaki nizungumze mengi na ninyi mnaelewa zaidi. Umenielewa? Lakini mkitaka niwapeleke kwenye majengo hata ya bilioni 10 10 mtayaona. Halafu mcompare na square. Sasa ndio maana nimesema kwa sababu hili jengo lilinunuliwa kutoka Posta, inawezekana hata value ya kulinunua haikuwa hivyo. Inawezekana hata Posta value ya kulijenga haikuwa hivyo. Sasa huwezi ukakarabati kwa shilingi hizo, lakini kwa sababu mkataba mliingia, variation huwa zipo, negative variation zipo. Ninyi mkakae mkaliconsider, mkijua kabisa kwamba ninyi ni makandarasi wazalendo kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 97 inayowagadi, basi mkakae, halafu tukae kwenye negotiation table. Sawa jamani? Halafu tuangalie namna gani tunaweza tukawalipa pamoja na certificate zenu. Certificate zenu ni za hela ngapi?
Mpaka sasa hivi ambazo ziko tumesha certified ni 1.96, 1.96 upande wa main contractor peke yake.
1.6 million. 1.96 million. Mimi bana tunadili na main contractor. Kwanza na washangaa hawa, unaingia kwa ma contractor halafu na sign na kila contractor. Hiyo huwa haipo duniani. Unajua ninyi hapa kuna madhambi mengi. Unapopewa kazi unadili na main contractor. Yule main contractor ndiye anaweka subcontractor. Huwezi ukasign na main contractor halafu unaenda na kwa subcontractor halafu unakuwa na subcontractor. It's nonsense. Lakini sitaki kuzungumza haya, mtanifanya nizungumze mengi, hawa wanisikie waanze kuchunguza. Mimi na wabania bania au nizungumze tu yote huu mradi ninavyoujua. Najua umenielewa. Umenielewa eh? Huwezi ukasaini mkataba na main contractor halafu na saini na subcontractor. Subcontractor ni wangapi hapa? Watano. Sasa utasainije mkataba main contractor na subcontractor watano wanasaini na client? Mradi wa wapi huo? Unaweza kukuta mradi huu wote ni wa kitapeli na ndio maana wanachelewesha hata kuwalipa. Sasa ndio maana nasema ninyi main contractor kaeni muangalie vizuri. Umenielewa? Halafu wengine subcontractor watajuana huko. We normally deal with the main contractor. Na main contractor, subcontractor na watafuta yeye mwenyewe.
Chukua stendi kule.
Nafikiri umenielewa. Huwezi ukaweka main contractor kutengeneza daraja la Rufiji.
Kwanza chukua stendi kule niachie nenda Au hamna sauti. Hamna sauti.
Mtu mwingine anatengeneza daraja, mwingine barabara, mwingine anafunga umeme, mwingine anafunga sijui nini. Kila mmoja unaingia naye mkataba na wewe ni client. Ni mambo ya ovyo tu. Lakini sitaki kuzungumza sana. Tumepata jengo zuri kwa ajili ya polisi, ninyi endeleeni. Ile certificate mnayo itafuta ya 1.9 tutaipitia, tuiverify, tutawalipa.